Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Naam, ikiwa ni Januari 23, somo linasema mrejeshaji. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Isaya 58:12. Asante Baba Mungu kwa somo hili la leo. Tunaomba ukatubariki tunapojifunza, tukaenende sawa sawa na mapenzi yako kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Mwana wa Mungu alikuja duniani kama mrejeshaji. Yeye alikuwa ndiye njia, kweli na uzima. Kila neno alilolitamka lilikuwa ni roho na uzima. Alinena kwa mamlaka, akiwa na utambuzi wa uwezo wake wa kubariki wanadamu na kukomboa mateka waliofungwa na shetani. Akiwa na utambuzi pia kwamba kwa kuwepo kwake angeletea dunia ukamilifu na furaha. Alitamani kumsaidia kila mwanafamilia wa kibinadamu aliyekandamizwa na kuteseka, na kuonesha kwamba ilikuwa ndiyo ridhaa yake kubariki na wala sio kuhukumu. Kitendo cha Kristo kufanya matendo ya Mungu hakikuwa cha kupora, kwani hii ndiyo sababu iliyomleta kuitimiza kutoka mbinguni, na kwa sababu hii hazina za milele zilikuwa chini ya mamlaka yake. Katika mamlaka ya karama zake hakuna aliyekuwa anamdhibiti. Aliwapita waliojiinua nafsi, walioheshimiwa na waliokuwa matajiri, kisha akajichanganya na maskini na waliokandamizwa, akileta maishani mwao nuru, matumaini na shauku ambayo walikuwa hawajapata kuwa nayo kamwe. Alitamka baraka kwa wale wote waliokuwa wakiteseka kwa ajili yake akisema, heri ninyi, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Kwa namna iliyo wazi, Kristo alitoa kwa ajili yake haki ya mamlaka na utii. Alisema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, kwa maana ndivyo nilivyo. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi kwenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Kwa maana hiyo alidumisha heshima ambayo ilikuwa kwa ajili ya jina lake na mamlaka na uwezo aliokuwa nao mbinguni. Kulikuwa na nyakati ambapo alinena kwa heshima ya ukuu wake mwenyewe ulio wa kweli. Alisema, mwenye masikio na asikie. Katika maneno haya alikuwa akikariri agizo la Mungu, ambapo kutoka katika utukufu wake usio na mwisho alitamka, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Akisimama kati ya Mafarisayo wenye chuki waliotafuta kufanya umuhimu wao wenyewe ndio uhusike. Kristo hakusita kujilinganisha mwenyewe na watu waliokuwa wawakilishi maarufu zaidi waliowahi kuishi duniani na kudai kuwa bora zaidi yao wote. Yona alikuwa mmoja kati ya watu hao aliyefikiriwa na taifa la Kiyahudi kuwa ni mtu wa hadhi ya juu sana. Kristo alivyokumbusha akili za wasikilizaji wake ujumbe wa Yona na utumishi wake katika kuokoa watu, yeye alisema, watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Kristo alijua kwamba Waisraeli walimwona Sulemani kama mfalme aliyekuwa mkuu kuliko wote waliowahi kutawala katika falme za dunia. Licha ya hivyo, Kristo alisema, hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Na hii utasoma katika gazeti la Youth Instructor la Septemba 23 mwaka 1897. Na huu ndo mwisho wa somo letu la Januari 23. Somo linasema mrejeshaji. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.